Wamiliki wa majengo makubwa hapa nchini wameshauriwa kufunga vifaa vya kudhibiti matumizi ya umeme ili kuboresha matumizi ya nishati kwa faida ya uchumi na mazingira ya Tanzania. Mwandishi wetu Mario Cheto na taarifa zaidi.
Nyuma yangu ni chillers hizi hapa kama unavyoziona ambazo zimefungwa mahususi kwa ajili ya kupeleka unasema ubaridi kwenye ghorofa hili la PSSF ambalo lina kama ghorofa 34 hivi, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba kuna ubaridi. Lakini wataalamu kutoka TRIDO pamoja na UNDP wamefika hapa na kuwashauri kufunga vifaa ambavyo vitahakikisha vinapunguza matumizi ya umeme.
Tulifanya energy auditing hapa kwenye jengo lao na kuwasaidia kujua matumizi yao yako vipi, na tukashauriana nao, tukawaonyesha maeneo hayo, na sasa hivi wameona faida ya zoezi hilo. Kwa kupitia zoezi hili ni kwamba kiwango kile sasa kinarudi kwenda kuwahudumia wananchi wengine.
Ni muhimu kufanya ukaguzi wa nishati kwenye majengo yenu kwa sababu unapopunguza matumizi ya nishati, kupunguza upotevu wa matumizi ya nishati, unatoa nafasi kwa wengine ambao wamekosa nishati hiyo kwa wakati huo kuweza kutumia hiyo nishati.
Baada ya wataalamu kutoka TRIDO pamoja na UNDP kutembelea jengo hili la PSSF ambalo lina ghorofa 34 na kutoa ushauri juu ya matumizi bora ya nishati ya umeme, tayari faida zimeanza kuonekana.
Bili za umeme zinategemeana kwa mwezi mpaka mwezi. Tumekuwa tukilipa takriban shilingi milioni 50 kwa mwezi kwa mwezi mmoja, lakini tangu mradi huu ukamilike sasa tumekuwa tukilipa milioni 27, 26 mpaka milioni 25 tumekuwa tukilipa kwa mwezi. Kwa kiasi kikubwa gharama za umeme zimeshuka.
Unapotumia umeme alafu unauzima, kama haupo eneo la matumizi ya umeme ukiuzima, kwani salama kwako binafsi, lakini pia inakusaidia kuwasaidia watu wengine kupata umeme matumizi.
Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Nishati inasisitiza matumizi bora ya umeme kwenye viwanda pamoja na majengo makubwa pamoja na majumbani, na tayari jengo hili la PSSF hapa jijini Dar es Salaam limeshafikiwa, tayari wameshaunga vifaa mbalimbali vya kuzuia matumizi makubwa ya umeme. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Mario Cheto, TBC1.
Naam, asante sana Mario Cheto.